Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amewataka wazazi kuwapeleka hospitalini watoto wanaozaliwa wakiwa na changamoto ya vichwa vikubwa na mgongo wazi ili wapatiwe matibabu badala ya kuwaingiza kwenye mila potofu za kishirikina. Rai hiyo ameitoa wakati wa maadhimisho ya siku ya watoto wenye vichwa vikubwa kiwilaya, ambapo kitaifa yanatarajiwa kufanyika kesho mkoani Mwanza.
Magonjwa haya na matatizo haya ya vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi ni magonjwa yanayotibika. Jamii yetu ya Kitanzania wakati mwingi tumekuwa tunakaa na kufikiri, ikitokea una mtoto nyumbani umeona ana kichwa kikubwa, tunaanza kufikiria ni nani ana mali kwenye familia yetu, unasema kaka, na mwisho wa siku inaonekana mali za kaka ndizo zimepelekea maradhi hayo kwenye familia yako. Niwaombe kama sehemu ya Wanatanga na niwaombe kama Watanzania tuweze kujua magonjwa haya ya vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi ni magonjwa kama magonjwa mengine. Umuhimu wa kutumia lishe bora, tuone umuhimu kwenda hospitali mapema pindi tu utakapojigundua kama wewe ni mjauzito, na ule ushauri ambao tunapewa hospitali ikiwemo kutumia baadhi ya vidonge ambavyo wanatakiwa kutumia wamama wajawazito, tuvitumie kadri tunavyoshauriwa na madaktari.
Lishe bora toka hatua za awali kwa mama mjamzito hadi mtoto kuzaliwa imeelezwa ndio tiba ya kumaliza changamoto hiyo, kama ambavyo afisa ya lishe ya jiji la Tanga Sakina Mustafa anavyoeleza.
Kwa kifupi, tatizo hili linasababishwa na lishe duni ambayo ulaji wa vyakula vyenye asili ya kiini lishe kinachoitwa vitamini B9 ama kwa lugha ya kigeni folic acid. Katika kujiandaa kubeba ujauzito, familia nyingi huwa hazijipangi kama ambavyo nchi za wenzetu wanafanya hivyo, na hii pia imepelekea kupata matatizo haya kwa mama ambaye anajifungua kupata watoto wenye matatizo haya. Kingine pia uchelewaji wa kina mama kuhudhuria katika vituo vya kutolea huduma za afya imekuwa ni changamoto inayopelekea matatizo haya. Kama mnavyofahamu, kuna siku 1000 za mtoto ambapo ni tangu siku mimba inatungwa na mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Lakini pia tukumbuke kwamba ubongo wa mtoto unatengenezwa katika miezi 3 ya kwanza. Sasa ile miezi 3, kwa kifupi, hivi vidonge vya kuongeza vitamini B9 mwilini kwa maana ya folic acid, hizi folic acid supplements, tunatakiwa tuanze kuvitumia kabla mimba haijatungwa.
Watoto ambao wana changamoto ya vichwa vikubwa wakaeleza namna ambavyo wanakabiliana na malezi ya watoto hao.
Na dhana potofu kwa baadhi ya wadau katika jamii yetu kuhusu sababu zinazopelekea watoto kuzaliwa wakiwa na matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Baadhi ya watu wamekuwa na wakihusisha matatizo haya na imani za kishirikina, kupelekea watoto wenye changamoto ya tatizo hayo kutokana na tiba sahihi, kutopata tiba sahihi, na wakati mwingine kunyanyapaliwa na kufichwa wasionekane.
Amina Omar, Daily News Digital.